من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنقذنا من الظلمات إلى النور وشرفنا بهداة الأعظم، والصلاة والسلام على سيد ولد آدم المبعوث العالم صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا Muhammad رسول الله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الله فوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير الخصال المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Watukufu wa Islam, jambo la mwanzo kama kawaida yetu tunalazimika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kupata wasaa wa kuweza kuja kushirikiana katika kukumbushana juu ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Waislamu, leo ni vyema tukahusiana juu ya umuhimu wa kutoa katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunaona iko haja? Kwa nini tusizungumzie mada nyingi nyingine? Nazo zina umuhimu wake, hususan katika mwezi huu bora wa Ramadhani. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana katika kufanya ihsani ya kutoa kwa mwenye nacho au ya kutoa kwa mwenye uwezo, kumkumbuka fukara na maskini na wajane na wafungwa kwa njia zozote za msaada. Hivyo nasi tunajifunza nini kupitia maelekezo halisi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu tutakaporudi kwake Mola wetu, sote tunajua kuna hisabu na hakuna litakalosahaulika katika hisabu hiyo, juu yako na juu yangu. Mayatima, mafukara, wajane na wafungwa, kwani wao pia ni watu kama sisi, wanapaswa kufikiriwa, wanapaswa kukumbukwa, wanapaswa kufanyiwa ihsani na imani kubwa, hususan tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani au tunapokuweko nao, tunatakiwa mengi ya kheri tujikumbushe katika kuyafanya, ili tutakaporudi kwake muumba wetu tuwe tuna ghanima ya faida, tuwe tuna ghanima ya neema, tuwe tuna ghanima ya ujira. Ni kitu ambacho kila mmoja wetu anakihitajia. Sote tunajua kama ni yaumu tawilu, ni siku ndefu ya siku ya Kiyama, na amali zote ambazo mwanadamu amezifanya katika uhai wake, hakuna amali itakayosahaulika, hakuna amali itakayokuweko mbali, hakuna amali isiyokumbukwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya hayo tumeona iko haja ya kuwakumbuka leo katika kuwapitia fukara, ya kuwakumbuka leo katika kuwapitia masakini, ya kuwakumbuka leo katika kuwapitia mayatima na wengineo. Wana wengi wa kuwajua wanaostahili kupewa katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Anatuambia laisa almu'min an yaakulu wa yashba wa jarahu fi janbihi jai'un, sio muumini wa kweli hata kama unafanya jambo gani, lakini hutokuwa muumini wa kweli. An yaakul wa yashba wa jaraka fi janbihi jai'un, ukaweza kukaa ukala na ukashiba, roho isikuume wala usiwaze kama una jirani. Lakini Mtume anatuambia wajaraka fi janbihi jai'un, na jirani yako pembezoni mwa nyumba yako akabakiwa na njaa, ukadiriki kumpa mazungumzo tu ya kawaida, lakini usione faida yake, usione kama ana umuhimu, na ukaona ulicho nacho ni majaliwa ya nguvu zako au jasiri wako au shupavu wako, na ukasahau kama yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe, lakini umkumbuke na mwingine asiyekuwa nacho. Mara moja malaika wake Rahman walimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutaka kujua kitu gani ambacho Mungu muumba ameumba kina nguvu zaidi katika vitu vya ulimwengu. Wakamwambia, ya Rab, hal khalaqta shay'an fi dunya aqwa, Mola wetu, kuna kitu umeumba katika dunia kina nguvu? Mwenyezi Mungu akamwambia, naam, khalaqtu malaika, ndiyo malaika wangu nimeumba. Wakamuuliza, ya Allah, khalaqtu madha aqwa, kipi umeumba Mola wetu kina nguvu? Mwenyezi Mungu akamwambia, khalaqtu al-ardhi, mimi nimeiumba ardhi, nimeijalia ardhi kuwa ina nguvu na inaweza kukubebeni na mambo mengi mengine, hata kama hamyajui sirran, lakini al-ardhi aqwa, ardhi ina nguvu katika ulimwengu. Bado hawajatosheka, wakamuuliza, ya ilahana, hal aqwa shay'un, hal khalaqta shay'un aqwa ba'da al-ardhi, kuna chengine umeumba Mola wetu nacho kina nguvu baada ya ardhi? Idha kanat al-ardhi aqwa, ikiwa ardhi ina nguvu. Wakajibiwa tena, wakaambiwa khalaqtu aljibal, ndiyo nimeumba jabali. Waljibalu aqwa min al-ardhi, na jabali lina nguvu mbele ya ardhi. Mwenyezi Mungu anatuambia waljibala autada, majabali yameyafanya kuwa ni kama vigingi, vizingiti. Hivyo jabali lina nguvu. Na siku ya Kiyama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuuliza Makuraishi wa Maka, ya Muhammad, madha faalta aljibali rabbak, nini atayafanya majabali Mungu wako? Kwa majabali mengi yameenea yamnatan wa yasratan katika ulimwengu kila kona. Kiyama kitakaposimama atayapeleka wapi Allah? Mungu akawaambia, wayasalunaka anil jibali kul yansifuha rabbi nasfa, wanakuuliza Muhammad, majabali Mungu wako atayafanyaje? Waambie atayachukua ayachane. Uzito wa siku ya Kiyama nao ndio waliotukushanya leo kwa uzito huo, kwa hofu hiyo, kwa oga tulionao, na siku ambayo shari zake zitaenea. Kwa hiyo ikiwa Mungu majabali pamoja na kuwa yana nguvu atayachukua ayachane chane kwa hasira alizokuwa nazo subhanahu wa ta'ala, wakaambiwa aljibalu aqwa. Hivyo eleweni, majabali yana nguvu, wasitosheke na majabali tu. Wakarudi tena wakamwambia, ya Rab, idha kanat aljibalu aqwa khalaqtu madha ba'du aljibal, kama jabali ndo lina nguvu, kipi chengine umeumba baada ya majabali? Tupe habari Allah. Mwenyezi Mungu akamwambia, khalaqtu alhadidu walhadidu aqwa min aljibal, nimeumba chuma malaika wangu, na chuma kina nguvu mbele ya nini? Mbele ya majabali. Madha aqwa ya Rab idha kanat alhadidi aqwa, Madha khalaqtu aqwa, nini chengine ya Rabbi umeumba kinacho nguvu mbele ya chuma? Ikiwa chuma ndo kina nguvu, kipi kinafuatia? Mwenyezi Mungu akamwambia khalaqtu nar, nimeumba moto, wanaru aqwa min alhadid, na moto na nguvu mbele ya chuma. Leo tunawaona fundi welding jinsi gani wanavyokisarifu chuma kwa namna ya wanavyopenda. Hii yote inaonekana wazi uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado malaika hawakutosheka na hayo, wakamwambia ya Rabbi, ewe Mola wetu, madha khalaqtu ba'da nari, kitu gani chengine umeumba baada ya moto? Mwenyezi Mungu akamwambia khalaqtu riyahi wariyahu aqwa minan nari, nimeumba upepo na upepo nao na nguvu mbele ya moto. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, moja katika adhabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwahi kuzitumia katika kaumu zilizopita, basi ilikuwemo upepo. Upepo ulitumika kuchukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisibakie chochote kwa maagizo yake Allah, basi hakuna kinachobakia. Sasa leo wanaambiwa upepo nao una nguvu. Sasa kitu gani chengine? Ikiwa naru, moto na nguvu, thumma baada nar khalaqtu lmai, Mungu kaumba nini? Kaumba maji. Walmau aqwa minan nari, na maji yana nguvu mbele ya nini? Moto. Jambo la mwanzo, inapotokezea harika ya moto, watu wanatafuta nini? Wanatafuta maji. Aina alma, yako wapi maji? Kwa ajili ya kupunguza ukali wa moto na kuuzima. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba moto, lakini ameumba maji yakawa yana nguvu mbele ya moto. Wakauliza tena, Mwenyezi Mungu akawaambia nimeumba upepo na upepo na nguvu mbele ya nini? Mbele ya maji. Tunaziona tsunami juzi tu karibuni, mitandao yote ilikuwa inazungumza upepo wa kimbunga wa jina unaitwa Jobo. Kila mmoja akili yake ilikuwa barabara, anaona leo kama sio baharini, nchi kavu, hatujui nani atakuwa salama. Nchi za wenzetu jirani, Allah subhanahu wa ta'ala atulinde sisi na wao. Tunaona gharika ya upepo inapokwenda baharini, ikayachukua maji yaliyotulia ikayaleta nchi kavu. Bado Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha quwwatu riyah, na ile sio nguvu za upepo tu, bali ni nguvu zake Maulana alioziweka kila sehemu. Wakauliza, ya Rab, hal khalaqta shay'an ba'da riyahi idha kanat riyahi aqwa, kama umeuumba upepo Mwenyezi Mungu una nguvu, kipi chengine Mola wetu umekiumba ambacho kina nguvu mbele ya upepo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kile kinachotolewa kwa mkono wa kulia sirran, bila ya mkono wa kushoto kuelewa nini mkono wako umetoa, nini mkono wako umetasadaka, basi hichi ni bora kuliko vyote ambavyo tumevitaja. Bora kinachotolewa kuliani siri kuliko ardhi, kuliko jibal, kuliko chuma, kuliko moto, kuliko alhasil wa halu majara, vyote tuliovitaja, lakini kinachotolewa kwa mkono wa kulia siri, ukamneemesha mwenzio kwa kile alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala, kile Mungu anakipenda sana. Na Mungu ndo maana anatuhimiza kila wakati, ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kila saa, toeni jamani, kutoa kuna faida, fanyeni kheri baina yenu ya kusaidiana. Mnaposaidiana rehma inakuja, mapenzi baina yenu. Leo bil asafi shadid, toka nenda madukani mjini, kaone watu namna gani wanavyohangaika, wanatafuta riski, Wengine hawana uwezo wa kuhudumiwa na watoto walionao waliowazaa, sababu sadaka hazitoki zinavyopaswa, kwa sababu maskini na fukara kasahauliwa. Wapi waende wakalie vilio vyao? Nani wakuja akawafikiria wao? Bila asafi shadid, pengine kati yetu sisi vijana tunaweza tukawa na wazazi ambao wametuzaa. Mzazi wako hujui anakula nini, mzazi wako hujui anakunywa nini, lakini ndani ya huu mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani una iftari 7, 8 mpaka 10 zimekuzunguka. Sambusa zipo, katlesi zipo, badia zipo, sijui kitu gani kipo, majimbi yapo, lakini undhur walidaik, rudi watazame wazazi wako. Nani atawatazama wao? Nani atawafikiria wao? Rudi tena kama hayo bado, undhur masakin wa fukara, rudi wachote watazame maskini na mafukara pembezoni mwa nyumba yako, namna gani wanalia kwa njaa, wanaopata iftari sawa, wasiopata sawa, wenye kupata daku sawa, wasiopata sawa. Mara ngapi tumekuwa tukiwasahau haya? Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sab'atun yudhillukum Allah yawma la dhilla illa dhillu, watu aina saba watakaopewa kivuli chake Maulana subhanahu wa ta'ala siku ambayo kivuli hakuna. Sikiliza habari, siku ambayo hakuna nini? Kivuli kitahama. Adhabu zimestawi kila upande. Yauma la dhilla illa dhilluhu Allah, siku ambayo hakionekani kivuli chochote isipokuwa kivuli chake subhanahu wa ta'ala tu. Mmoja kati ya watu hao, yule atakayetoa mkono wake wa kulia bila ya mkono wa kushoto kufanya nini? Kufahamu. Mtu wa saba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayetoa siri mkono wa kulia tu, kushoto usiwe na habari, kwa maana tusiwatangazie tunaowapa. Usione amevaa kanzu ile bwana, ndio maana anasema maneno mengi pale kwenye spika, ile kanzu bwana imetoka kwangu. Usione kofia yake inapendeza, usione ana furaha, kila kitu chake mimi ndo mdhamini wake. Simtie mwenzio aibu. Jua aliyekupa wewe na aliyemkosesha yeye yupo, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nako kwa kumkumbuka yeye pia, kwamba fungu lake lije lipitie katika mikono yako. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan safa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Maneno makubwa mno. Tukiziona aya chache tu zilizowekwa katika Suratul Fajri, lakini nini maana ya aya hizi? Allah subhanahu wa ta'ala bado anaturudisha katika kuwa na imani ya kusaidiana. Endapo mafukara mnawasahau, endapo maskini hamwatazami, kitu gani kinajiri kwao?
Wakalalamika kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman, lakini wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Mwenye kuneemeshwa na Allah akaona mambo yake yamekuwa mazuri, pesa zimemchanganyia, nyumba hizi na zile anajenga, magari yako mbele yake, au cheo anakipata kila uchao, huyu husema rabbi akraman, alhamdulillah, Mola wangu kanikirimu. Ma akramani illa Allah, hakuna alonikumbuka zaidi ya Allah. Lakini wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan kalla bal la tukrimuna alyatim. Lakini endapo Allah subhanahu wa ta'ala anavyopitisha mtihani wake, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu ana haki ya kututahini, kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kutufanyia majaribio, yule anayefanyiwa mtihani wa riski yake, iwe chakula, iwe mavazi au hali nyingine yoyote, husema rabbi ahanan, Mola wangu jamani ameghafilika nami. Jamani, hali gani hii? Asubuhi ikiingia na sali, dhuhuri ikisimama mimi ndo wa mwanzo, la asri nampita hata muadhin na imamu wake. Mambo gani haya? Rabbi ahanan, Mola wangu umeghafilika nami katika riski tu. Mungu anasema kalla, sivyo mnavyofikiria, kalla, sivyo mnavyodhania, kalla, sio fikra zenu. Bal la tukrimuna alyatim, lakini wale wenye uwezo, wale wenye nacho, wale niliowapamie, tukrimuna alyatim, wamesahau kuwafikiria ambao wanahitaji. Mayatima leo wanapigwa mipira, hakuna mwenye haja nao. Nyumbani una watoto wawili, ala ukasema nitanunua nguo kwa mnasaba wa watoto wane, wawili nitatafuta man fuqarau am masakin, nimzawadie naye mtoto wake avae kizuri, au yupi maskini yupi fakiri, naye nimpelekee chakula, alau naye nufaike na watoto na mke wake. Sasa Mungu asema kalla, sivyo mnavyodhani, msinifikirie Mola wenu vibaya. Bal la tukrimuna alyatim, wale niliowajalia wanaghafilika na wenzao. Wala tahadhuna ala taami almiskin, wala wao wenyewe hawahimizani katika kuwalisha maskini. Leo kila mmoja ukitaka kuona una ugomvi mbaya, basi maskini msalimie tajiri. Akikuona yule unatokeza, anakata kona nyingine, anaona hapa hakuna zaidi ya kirungu ndo nitachopewa, hakuna salamu, hakuna amani, hapa ni kuombwa tu, na mimi siko tayari hili kulifanya, ni jambo kubwa, siko tayari kuona ni kitu kizuri. Mtu anahama, mtu anakimbia, au mwenye uwezo yoyote atahama katika mtaa ambao anaishi na maskini, anaishi na mafukara. Hali yangu imekuwa barabara, kwa hiyo nimeenda kuhamia na matajiri wenzangu, hatuombani huko, kila mmoja na geti lake, au kila mmoja na maisha yake. Anaingia na RAV4, anatoka na Prado. Alhasil, kila mmoja na namna yake. Fukara wamehamwa, mayatima wamekimbiwa, fukara pia au maskini, watu hatuna haja nao, hatuna habari nao. Wapi Allah subhanahu wa ta'ala atatupenda bila ya kuwapenda sisi hao? Moja katika hikma ya kuletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa lengo ya kutuzindua sisi viumbe tunapokuwa katika mwezi wa kula mchana. Ni moja katika faida ambayo inapatikana mwezi wa kula mchana. Kuna neema kadhaa ambazo tajiri anazipata, lakini maskini na fukara anakosa neema zile. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja katika faida yake ameileta Ramadhani. Hebu tajiri na maskini nyote mna haki ya kufunga somo Ramadhani. Nendeni mkaone hali ya uzito wa maskini anavyoshinda na njaa. Nendeni mkaone hali ya uzito wa maskini anavyoshinda na kiu. Nendeni mkaone tabu anazozipata katika mwezi wa kula mchana. Sasa Ramadhani fungeni nyewe pamoja na wao, muone ladha yake. Kweli tabu. Lengo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukimaliza tu mfungo, tupate faida sote kwa pamoja. Ndio maana mshairi mmoja anatuambia, ata ramadhanu mazra'atu libadi litathhiri alqulubi min alfasadi faaddi huquqahu qawlan wa fi'la. Ta Ramadhan, zima jamani, Ramadhani iko wapi? Ramadhani toka imeanza Ramadhani mosi, leo Ramadhani ngapi? Inakwenda zake, inatoka katika mitaa tulionayo, inatuhama Ramadhani. Anasema Ramadhanu mazra'atul ibadi, jamani, ndo machumo mwezi wa Ramadhani wa waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wema. Chumeni kwenye Ramadhani, litathhiri alqulubi min alfasadi, ili nyoyo ziweze kusafika kutokana na kila aina uovu. Ndio maana umeletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja nyoyo yake isafike, kila mmoja nyoyo yake itahirike, ipendeze. Baada ya kumaliza Ramadhani wawe na wapenzi baina yao. Leo tumeletewa Ramadhani, mpaka Ramadhani inaondoka, hatuna mapenzi baina yetu, hatushirikiani baina yetu, hatutakani baina yetu, alhasil kila mmoja na lake. Haya maisha gani ndugu zangu? Kweli lengo la Ramadhani hilo limesimama, au hatuna haja nayo, au tunaihama Ramadhani kwa matakwa yetu? Badana ghariban Ramadhan, imeanza na ugeni Ramadhani, wasayaudu kadhalika ghariban, pia inaondoka Ramadhani kwa unyonge. Hakuna ile wakamata, hakuna waloitaka, hakuna waloipenda, wala hakuna waloithamini Ramadhani. Kwa Zanzibar yetu ndogo sana, na maskini na mafukara walioko pia ni wachache mno. Lau kama nafsi zetu zinadiriki kuipenda Ramadhani, ambayo kama ni nafasi ya mapenzi ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kututhamini viumbe wake, basi wallahi tungeliamarisha kuwapenda maskini, kuwapenda mayatima, kuwapenda wajane. Alhasil, kuna wengine wanaingia kwenye uchafu kwa sababu ya hali fulani. Unaweza kukuta mtu ana wake watatu, kabakia kwenye mke mmoja tu, wa pili na watatu haendi, na anakwenda siku ambayo anakwenda kulala pale, ndo anakwenda na mfuko wake kama wa ndizi mbivu au koroboi. Haya ndo maisha. Hivi tumefunzwa haya na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya ndo maelekezo kweli, au nafsi zetu tu? Hasara itatujia lau kama tutashindwa kuyazingatia haya. Hasara itatuandama lau kama haya hatujawa makini nayo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Habari nzito. Tukitaka kuchambua kimoja badala ya chengine, tutajiona tuko kwenye hasara kuliko faida. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa kulla insani, kila mwanadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, atafungwa nazo amali zake shingoni mwake. Hujarudi katika sadaka, hujarudi katika mengine, hujarudi katika tandhuru jarak, kumtazama jirani yako, hujaja bado. Wewe uko katika nafsi yako, sala, funga, zaka, haji pamoja na shahadatain. Hayo mengine yote hujayaona. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kabla hatujafika kwenda kukutana na hisabu, anatueleza kabla daftari letu halijafunguliwa, kabla hujenda ukaona ulioyatenda ambayo hayakusaulika kwenye maisha yako. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Wa kulla insani, kila mmoja wetu jamani, ni hatari. Rudi pekua funga zako toka kuanza mwezi mosi Ramadhani mpaka leo, kuna nini katika faida ulozitengeneza na uloziweka? Hasa mali zetu zimefungamanishwa pamoja, tukirudi kwa Allah tutafungwa nazo shingoni mwetu. Wanukhriju lahu yauma alqiyama kitaban yalqahu manshura, kisha zifunguliwe. Tazama daftari lako mwenyewe, tazama ulichokitanguliza ndo hichi. Hakuna lilowekwa baya humo, hakuna uliobandikiziwa, hakuna uliloonewa, hakuna mtu aliokopia akakuwekea tu. Kitaban yalqahu manshura, tena uambiwe iqra kitabak ya abdu, soma mwenyewe kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, nafsi yako itatosha kujua wapi unakwenda. Nafsi yako itatosha una mali ngapi. Nafsi yako itatosha ulichokijaza. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, wallahi atakayejituma kwa ajili ya Mola wake kweli kweli, ajue anaifanyia nini nafsi yake. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, lakini atakayefanya uovu au akajisahau, ajue vile vile ameisahau nafsi yake. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu anatuambia wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa wenye kukuadhibuni bila kumleta nani kwanza? Mtume. Mitume imekuja kutulingania. Qur'ani imekuja kutulingania. Hadithi zimekuja kutulingania. Ijmaa zimekuja, qiyas nazo zimekuja kutulingania. Aina nufusina ya ibadur rahman, ziko wapi nafsi zetu enyi waja wa Mwenyezi Mungu? Ziko wapi nafsi zetu? Maangamio gani tulionayo au hasara gani iliyotupitikia sie hata tukasahau maagizo yake Allah? Hatukuwa tukiona mwendo wa Bwana Mtume, hatukuwa tukiona maisha ya masahaba, hatukuwa tukiona jitihada zao, hatukuwa tukiona maisha au habari zao tabi'in. Wako wapi tabi'ina leo?
Wako wapi masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wako wapi tabi'u tabiina na waliowafuata tabiina, tabi'u tabi'in? Aina al'an, au wako wapi sasa hivi? Sasa kama wao walikuja duniani wakaishi kwa muda waliowekewa na wameondoka, mimi nawe mali kwa nini zituhadae? Sheikh Suleimani Kilemile almarhum anatuambia juu ya kuzitengeneza nafsi zetu kuwa na raghba kwa maisha haya tulionayo ya dunia kuwa ni madogo, hayana thamani ya kupita. Anatukumbusha, anasema tafuta andao zuri, tengeneza andao zuri, lighadin, kwa ajili ya kesho. Fajhad linafsika lilmaadi, tafuta andao zuri kwa ajili ya maisha ya kesho. Usidharau kitu hata kama kina mfano wa mdudu chungu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hata jambo kama lina mfano wa mdudu chungu, amali ya kheri, basi utalikuta linakusubiri kwa Allah subhanahu. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Lakini kama baya la maasi tulighafilika na Allah subhanahu wa ta'ala na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama nalo lina mfano wa mdudu chungu, pia lipo linatusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu, tusihadaike na maisha haya, tuwatazameni mafukara, tuwatazameni mayatima, alhasil kila aina ya wahitaji. Rudi watazame, rudi wafikirie. Mara moja Sayyidina Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam aligongewa nyumba yake na arabiyun kafirun la yu'minu billah. Aliposikia hodi inagongwa, Sayyidina Allah Ibrahim akauliza, man daqqatil bab, nani anagonga mlango wa nyumba yangu? Yule bwana akamwambia, ya Ibrahim, ana majusi, mimi majusi. Limaana lan yu'mina rabbak, simuamini Allah. Maana anaambia ana majusi ya Ibrahim. Akamwambia, atuminu billah, unamwamini Allah? Akamwambia la. Basi akamwambia ondoka, hakika nikifungua mlango wangu nisiye nikakuona. Madha turidu fi baiti nubuwa wa anta kafirun la yu'minu billah, nini unataka katika nyumba ya utume na wewe humwamini Mungu? Madha turidu fi baiti, anamwambia uridu taam ya Ibrahim, njaa inaniuma, nataka chakula Ibrahim. Tasaddaqani, nisaidie Ibrahim. Akamwambia bwana, sikuoni, sitaki kusikia kauli yako yoyote. Na hapa tunaonyeshwa jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ya mapenzi yake yalivyokuwa makubwa kwa viumbe wake. Haijalishi unamkosea kiasi gani, lakini Mwenyezi Mungu hatoshindwa kukupa neema zake alizokuandikia. Basi Bwana akaona pa kukimbia ndo hapa, bora salama yangu kuliko shari, nisiye yakanikumba mwingine hapa, ikawa baada ya njaa kikanikuta kifo.
Kwa nyumba ya mtume huyu hakuna faida ya kubakia. Si muda mdogo akateremshiwa wahai Sayyidina Allah Ibrahim, akamwambia Mungu wako hajafurahi. Kwa nini hajafurahi Allah? Akamwambia naam, kaja kiumbe wake maskini anataka chakula katika nyumba yako, hujamgawia sadaka ya chakula, umemtoa au umemfurusha. Akamwambia lakini hamwamini Allah yule, nitampaje chakula? Akamwambia pamoja na hayo naye pia lakini ni kiumbe wake, hata kama hamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riski zake zipo. Saidina Ibrahim akatia chakula katika sahani akamfata nacho, anamwambia ya majusi isbirni khudhi taam, ningoje chakula hiki na kuja nacho. Na yule anaona anafukuzwa na yeye anakimbia, kila akifukuzwa naye anakimbia. Akaona hapa isijekuwa hakuna salama, mbona ananifukuza na chakula? Akamwambia nini unahitaji kwangu Ibrahim? Na mimi nimekuja ndani ya nyumba yako, nimegonga mlango, nimeomba chakula katika nyumba yako. Wa anta nabiyullah, na wewe ndo unajiita mtume wa Mungu, leo unanifuata huku na chakula, kipi kilichokusibu hata unifuate huku niliko? Akamwambia kad ghadhabani rabbi, Mungu hajafurahika nami kwa sababu ya kutokukupa wewe chakula. Mwenyezi Mungu hana furaha nami. Akamwambia Ibrahim, qauluka haqa, maneno yako kweli unayosema, Mwenyezi Mungu amechukia wewe kuninyima mimi chakula. Akamwambia naam, Mungu amechukia sana. Akarudi akapokea kile chakula akala. Baada ya kumaliza akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Ibrahimu khalilullah. Tumsalieni Mtume. Hakuna mola anayepaswa kuabudiwa ibada kwa haki isipokuwa Allah. Na wewe Ibrahim kweli mpenzi wa Mungu, hakuna shaka umenifuata huku na sahani ya chakula. Laisa muslimun, mie sio Muislamu, nashuhudia Allah yupo, Allah mmoja. Lakini yako wapi mapenzi yetu leo mitaani? Haya ndo maisha tunayoishi sisi leo. Nani mwenye kumjali mwenziwe? Wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man kana yu'min, na nyingine pia inasema falyukrim dhaifahu. Wangapi wanawakirimu jirani zao? Unadhania nyumba za maskini zinataka kutafutwa? Unadhania nyumba za mafukara zinahitajia lazima zikahangaikiwe? Lakini leo nafsi zetu zimekuwa ziko mbali, baidun. Hatuitizami akhira kama iko karibu, hatutizami sote kama ni wahitaji, hatutizami kama kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakusogeleki, hakuingiliki, hakuendeki. Lakini hata kama una mali gani ndogo uliifanya, yati biha Allah, itakuja kwa Allah kukutetea, itakuja kwa Allah isononeke, itakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wewe unufaike nayo. Hivi hatuna haja ya neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliozisifia ndani ya Qur'ani kwa alioyataja mambo mbalimbali. Nani ametosheka kwa sala? Nani ametosheka kwa funga? Nani ametosheka kwa haji? Anaona mimi basi sina haja tena ya mali njema nilizonazo zinanitosha, na hata wengine nitawagawia katika nilichojaliwa nacho katika amali hizo. Ni siku ambayo haina kikomboleo tena. Manfaa yako ni haya ya leo duniani, wakati wako ni huu uliokuwa nao leo duniani. Chuma mema, fanya mazuri, Tengeneza akhira yako, usisubiri kuambiwa. Ndugu yangu, akhira nzito. Ndio maana Bwana Mtume anatuambia inna sal'ata Allahi ghalia, pepo zake Mwenyezi Mungu ni ghali. Usione bandika bandua tu nitapata neema mara moja tu. Ghalia sio kitu rahisi, lazima ujitume sana, lazima upate tabu katika kuitafuta janna. Ukisikia pepo imepambwa, ina mabustani, ina mito ya asili, ina kadha wa kadha, ina mahorlaini, wanawake warembo wazuri, hujawahi kuwaona katika maisha yako ya dunia wala pahala pengine popote. Kwanza unakwenda kuwaona huko. Siku ya kuondoka kwako duniani utatamani hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tumuombeni na tujiegemezeni kwake ili tuwe watu wa kheri, tukaneemeke na neema zake, tukapokelewe na malaika wake, alau tukazikute kheri na neema zikitusubiri, tukazikute baraka na mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukishukuriwa na malaika wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watukufu. Mwenyezi Mungu anatuambia innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika ya waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wanaosema rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah, sio anasema tu lakini hakuna utekelezaji. Wale wanasema kwa vitendo. Thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wakajipanga kweli, wakafanya maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale Mungu anasema siku ya kuondoka duniani watashukiwa na malaika wangu. Malaika watakuja, malaika watawafata, malaika watawazunguka, malaika watawasimamia. Hutaki kusimamiwa na malaika wa Allah Subhanahu, nani unataka kusimamia katika siku kubwa hiyo? Unaiaga dunia, huna hunani, huna ulichokitanguliza, huna mazuri, mabaya yamejaa kila upande. Leo malaika wa Allah ukiwakosa kukusimamia katika siku nzito ile, hakuna ndugu, hakuna jamaa, hakuna jirani, hakuna rafiki, hakuna mpenzi, hakuna mke. Man yufaiduk, nani atakuwa faida nawe? Sasa kama Allah anasema hawa waja wake yeye watashukiwa na malaika wake, mu malakun wahidun tatanazzalu alaihimul malaika, mu malakun wahidun, sio malaika mmoja, malaika tatanazzalu alaihimul malaika, malaika watawashukia, watakuja kwa ajili yako. Uko katika firash, kwenye kitanda, linafungwa pazia lako la maisha ya dunia, Mwenyezi Mungu anakufungulia pazia la akhir. Malaika unawaona ayanan kwa macho yako, wala uhitaji hadithi. Alla takhafu wala tahzanu, maneno gani wanakuambia? Usiogopi, la takhafu, bimaana la takhafu almaut, usiogope, sisi tumekuja kukutoa roho kwa amani tu. Alla takhafu, usiogope kama leo nakufa. Sisi watu wazuri, sisi viumbe wazuri, sie malaika wazuri, tumetumwa na Allah tuje kwako. Kwa hiyo ondosha woga wa kufa kwako, ondosha woga kwa kuwa utakufa, ondosha woga kwa kuwa roho yako leo tumekuja kuikabili. Kisha wanasema wala tahzanu, wala usihuzunike, wala usihuzunike ala dunia, kwa kuwa unawacha nini? Dunia.
Na mashamba mie itakuwaje? Mashamba yangu 6, moja liko wapi, moja liko wapi, moja itakuwaje mambo haya? Usihuzunike kwa kuwa unaiacha dunia, na magari yamepangana pale, na wake wazuri wazuri wako pale, na maduka na mabiashara na pesa, milionea natajika kila upande, au na cheo nilicho nacho au maarufu nilionao, kila pahala najulikana mimi. La tahzanu, usihuzuniki kwa unavyoviwacha, usiogope kifo, amanun, huku kuzuri tu. Kisha la tahzanu, usihuzuniki ala dunia, kwa kuwa leo dunia unaiwacha. Ndio unakuta wengine hawakujiandaa. Mwenyezi Mungu atunusuru kuwa miongoni mwa hao hawakujiandaa. Wakati ule mtu tena ndo anataka kurithisha, bwana gari langu liko wapi, zi shamba langu lile langu mie na hiyo nyumba yangu. Jamani, kizaazaa kinamkuta, tafrani anaiona, mali aliyoiacha au vyengine hakuvifaidi katika maisha ya dunia, anaona wapi mali zile zote, mbio zile zote nilikuwa nikizienda, harakati zile zote, akaunti yote nilikuwa nafutika mali tu. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati inatolewa roho yake, Bwana Mtume anamwita mke wake Mama Aisha radhiallahu anha, anamwambia ya Aisha, kaifa fi baiti, mna nini katika nyumba yangu? Anamwambia Rasulallah, fi baituka sab'atu dananirun, mna dinari 7, tasaddaqi biha, toa sadaka. Wewe ndo kwanza unakumbatia tu, unajua utakaa navyo mpaka lini, au unajua maisha yako yako mpaka muda gani, au umejipangia kwa kadiri unavyotaka wewe tu. La takhafu wala tahzanu, usiogope kufa. Leo roho yako inatoka kwa amani, leo unakwenda kupumzika. Mazuri ulioyafanya, sadaka uliozitoa, maskini uliowajali, wanyonge uliowafutarisha, wahalumajara, yote ulioyafanya yako kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala kimewekwa, hakuna lilosahauliwa. Kwa hiyo wala usihuzunike kwa vyengine vilivyobaki duniani, Mungu amevikadiria. Kuwa peaceful, kuwa na amani, wala usilie. Unaondoka kwa furaha, unaondoka wala hujali kwa watoto wako. Allah subhanahu wa ta'ala, unajua ulinzi wa watoto wako atawasimamia. Wewe muda wako umesitishwa pale, na wao watakuwa na muda wao mwingine. Hivyo ndugu zangu wapenzi wa Islam, tusichoke kuwatumikia wazazi wetu kwa kuwatasadakia kila wakati, iwe mzazi alokuzaa, iwe mzazi wa mwenzio, iwe jirani yako, iwe wa yatimun wa halumma jarra. Mtizame, anafaa kupewa? Sio maskini huyo, sio fukara huyo, sio kadhaa huyo. Kama ana sifa za kupewa, tasaddaq liajli rabbak, fanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo atatushushia rehma, atatushushia neema, atatushushia mapenzi makubwa kutoka kwake. Kwa hiyo tujitahidini na tuwahimizeni wenzetu katika kufanya jitihada ya kutoa kwa kuwapa wale wote ambao wanastahiki kwa kadri ya mtu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie kheri na saada, atulinde na shari na fitna na balaa. Ya Rabbi, atujalie jannatu naim yakawe makazi yetu. Ya Rabbi, jalie jannatu naim yakawe makazi yetu. Ya Rabbi, jalie jannatu naim yakawe makazi yetu. Uiharamishe miili yetu na adhabu ya moto wa Jahannam. Ya Rabbal alamin, atupe mioyo ya kutoa kwa kuwapa wanaostahiki, kwa kuwajali maskini, mayatima na mafukara, kwa uwezo wako na utukufu wako. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا كريم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم سلمنا وسلم بلاد المسلمين. اللهم احفظنا واحفظ بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ميسر كل عسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.